Naam, karibu katika michezo na burudani. Nilicho nacho hapa ni kuhusiana na Ahmed Ally kusema kwamba wanaenda kulipiza kisasi kikubwa kwa upande wa Young African. Nini ambacho Ahmed Ally kimempa nguvu ya kusema hayo yote? Mimi ninacho hapa. Unachotakiwa ni kunipa support ya kusubscribe, like na kucomment ili uendelee kuwa nasi kila siku. Yep. Kama unavyojua kwamba Yanga African na Simba Sport Club ni timu ambazo hazijaacha kutambiana toka zinaanzishwa na mpaka sasa wanaendelea kutambiana, hasa inapofika kipindi ambacho wanaenda kukutana. Na kama unavyojua kwamba dabi tarehe 19 itakuwa ni siku ya dabi na watakipiga kwa Mkapa hapa. Sasa Ahmed Ally ameweza kuitisha press yake, na katika press yake ya interview ambayo ameweza kuifanya amezungumza mengi sana, na moja ambayo ameweza kuzungumza ni kuhusiana na kisasi, na ameamua kuipa jina mechi hiyo ni mechi ya Kisasi Day, yani kwamba siku hiyo wataenda kulipiza kisasi ambacho kiliwakuta katika mechi zilizopita hapo nyuma. Na mechi iliyopita ambayo naizungumzia ni mechi ambayo waliweza kufunga goli 5 na Young African. Tuliona Aziz Ki aliweza kutupia pale Max Nzengeli, Mzize. Sasa yeye anasema kwamba yupo na kikosi kikubwa sana ambacho kina makamanda wakubwa sana, akimzungumzia Debora, akimzungumzia Ahoua, lakini pia akimzungumzia jamaa aliyejitamba kuwafunga Young African. Hapa namzungumzia Leonel Christian Ateba. Anasema pia yupo na hao na anawakabidhi hao kazi ya kuenda kuzirudisha hizo goli 5 ambazo waliweza kuzipokea katika mechi zilizopita. Sasa sijui nini ambacho kitaenda kutokea, na ni kweli labda maybe wameshaingia chini chini huko wameloga, lakini hatuna uhakika. Lakini hicho ndicho ambacho wameweza kukizungumza katika interview ambayo ameweza kuifanya na sisi waandishi wa habari, na mimi nipo kwa ajili ya kukuletea wewe taarifa za michezo na burudani, na yoyote ambayo yatazungumzwa mimi nitakuletea wewe hapa effectively. Mimi na sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivwenga hapa.